Ana disiplini bora ya kuandaa kikosi chake kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Sawa?
Sawa
Lakini pia ni kocha ambaye ana ubora mkubwa wa kimbinu. Ndio maana nasema kwa hali inayoiona anaweza akawa ni kocha wa kwanza kuja kuipeleka Simba kwenye historia ya nusu fainali, kama wakizingatia haya. Kocha Fadlu Davids.
sawa sawa.
Huyu kocha Fadlu Davids huyu angekuwa kocha wa Young Africans, hii Yanga ingeenda robo fainali kwa namna ambavyo alivyo na kikosi Young Africans kilivyo, kocha wasingefeli.
Mm. Mm. Mm.
Amini ninachowaambia. She, kocha wa Simba na akili vibaya mno yule kocha. Amini ninachowaambia.
Fadlu Davids.
Kwenye mbinu na ufundi na nidhamu ya kucheza, wewe mwangalie kosi yake.
Eh. Eh.
Alafu ukitaka uone balaa lake, Simba ambayo ilianza mwanzo inabadilika kila game. Simba ambayo imecheza na Bravos, si ndio?
Yeah.
Tofauti na Simba ambayo imecheza jana.
Yeah, sure.
Mnakubaliana hiki ninachokisema?
Nakubali.
Simba ambayo imecheza na wale Sfaxien, si ndio? Tofauti na Simba ambayo imecheza jana. Unaona ni kocha ambaye anabadilika kulingana na mpinzani alivyo.
Sawa sawa.
Ndio maana waambieni ile kweli, huyu kocha kama management ya Simba ingekuwa imemkusanyia crew ya wachezaji ambao ni bora, kikosi kipana, angechukua ubingwa akiwa na mechi 6 mkononi ligi kuu soka Tanzania bara.
Acha.
Kocha Fadlu Davids, kocha la boli. Amini ninachokwambia. Amini ninachokwambia shehe.
Mechi kabla mechi sita shatangaza ubingwa.
Kocha wa Yanga Sidi Ramovic ungempa Simba, angetangaza mapema kabisa, oya msimu ubingwa sina. Na ndio maana leo anashindwa kujua kwamba hii Yanga msimu uliopita na Simba zote zinaenda robo finali kwenye ligi hii, anasema ligi yetu mbovu.
Na nilikuwa nakuja hapo hapo.
Umeelewa sentence?
Mara baada ya kupoteza
Umeona sentence? Yaani baada ya kupoteza anakuja kusema kwamba ligi yetu, wakati management ya Yanga wachezaji ambao wamefika finali imewabakisha asilimia kubwa wote.
Wote, yeah.
Kasoro yeye tu ndio kocha. Unanipata vizuri?
Ndio.
Kasoro yeye kocha ndio mpya pale. Tunasemaje? Wewe unategemea huyu kocha angefundisha Azam ingekuwaje? Angefundisha Simba kwa kikosi cha Simba. Kwa hiyo lazima apongezwe kocha. Na niwaambie, moja kati ya sababu kubwa sana, umeona Simba ilivyo. Simba kwenye mechi zake za ligi kuu, wapinzani ambao inakutana nao ligi kuu, namna ambavyo wanavyocheza ni tofauti na ambavyo Yanga wanavyocheza na wapinzani ligi kuu. Amini ninachokwambia. Kuna muda utakuja kuona namna ambavyo Yanga anavyocheza na wapinzani ligi kuu, wale wapinzani wakicheza na Simba tofauti.
Tofauti.
Unajuta hivi kipa kafungwaje lile goli? Unalipata vizuri?
Huko anakaza.
Sasa ile ndio advantage kubwa kwa Simba kuimarika. Kwa maana ya kwamba wao wamekuja na slogan ya kuandaa kikosi chao, si ndio?
Ndio.
Lakini namna ambavyo Simba inavyokamiwa kwenye mechi za ligi kuu ndio Simba inakomaa. Haijafika robo finali msimu huu kwa msimu huu kwa kikosi hiki kwa kuungaunga, hapana. Hawa watu wameanza kukomazwa kwenye mechi za ligi kuu.
Okay.
Tuulizane hapa, Dodoma ilivyocheza na Simba ilikuwaje?
Waling'ata meno Dodoma.
Simba ilivyocheza na Mashujaa, tunasemaje hapa?
Ah, ndo kabisa. Zile.
Aya, angalia wewe mechi ya Yanga na Dodoma. Ndio tuulizane hapa. Tuulizane mechi ya Yanga na Dodoma. Unajuta hivi hapo kuna nini? Maana yake nini?
Ndio.
Simba ilikuwa inakomazwa kwenye slogan yao ya msimu huu, wanaandaa kikosi.
Sasa.
Ndio kuimarika kwake sasa. Sasa hii ingekuwa na kikosi bora ambacho ni kipana chini ya kocha Fadlu Davids, tungezungumza lugha nyingine hapa. Amini ninachowaambia.
Sasa.
Kwa hiyo gusa achia twende kwao, iko Mwenge kwa hivi sasa, sio tena michuano ya kafu. Unanipata vizuri? Sio tena michuano ya kafu.
Ndio.
Lakini hii gusa achia lazima watu wawe na discipline, kwa sababu safari na shughuli moja tu. Yaani Yanga alichokijua kwa hivi sasa ni Mwenge mkoani. Mwenge mkoani ndio gusa achia ilikobakia. Sasa ukiingia kichwa kichwa pia uende likakukuta jambo. Gusa achia twende robo finali imefeli.
Sasa.
Na niliwaambia mapema kabisa hizi calculator zitakwenda kufeli hizi.
Lazima wafeli.
Gusa achia twende robo finali ilikuwa ni ya mchongo. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichopo. Na nikasema mapema wakati mnanioji kabla ya game, nikasema kweli tumeona gusa achia ya ligi kuu. Lakini Yanga haiendi kukutana na Fountain Gate.
Kweli.
Hivi nyewe mlielewa kwa nini Alikamwe kwenye pesa ya mwisho alikuwa mkali? Mlielewa?
Hapana, tupe kodi.
Wanasema Waswahili, mbwa anapokaribia kufa anapunguza uwezo wa kunusa. Washakaka kugonga hivi, kumbe anaondoka hivyo.
Kweli.
Wanaipata vizuri.
Kweli.
Kitendo cha Alikamwe kuwa mkali kwenye presi ile, kuna vitu walikuwa wanaviona kwamba huko watoto boy. Unalipata vizuri? Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Ndio maana nasema Yanga ingecheza mechi ile miezi 6 Pacome ndani na wengine ndani, isingetoboa.
Kumbe. Kumbe wao walijua.
Walionyeshwa, kuonyeshwa rohoni ni jambo la muhimu sana.
Amini ninachowaambia. Amini ninachowaambia. Hivi Alikamwe shaikuwa mkali vile?
Hapana.
Anyesi mlimfuata kwenye pesi yake.
Watu walishangaa,
Alikamwe alikuwa ni mkali vibaya mno. Ule ukali ule. Ushaona mtu anataka kufa na kuaga kila kitu. Hela nimeacha kwenye draw, benki kuna milioni 20, ndio ilikuwepo pale. Password hizi hapa 24 24. Unaelewa vizuri? Ndio ambacho kwa kimekwenda kutokea. Kwa hiyo walikuwa wanakiona kabisa. Na uzuri ile game ni kwamba wote wamejua timu imefeli, gusa achia, turudi Mwenge wakiwa wako wengi Benjamin Mkapa. Lete swali lingine.
Sisi tukushukuru sana bwana Ambokile.
Bwana, shukuru sana.
Pamoja, shukrani sana pia.